Yeah, okay. Ni 35 ngoma nzito wanaita gani Shadow. Usikose kusubscribe kama unafuatilia YouTube kazi nzito hizi hapa. Kwenye channel ya DJ Sunil imeandikwa The Love Voice. Lakini usisahau kwamba app yetu iko Play Store pale. Inaitwa Mafia Respect. Ingia Play Store, andika Mafia Respect, download your app, ule bata uenjoy pamoja na sisi kila wakati. Bwana, karibu sana. Sasa tusonge mbele katika harakati nzito, na hii hapa episode ya 35 Jabari Konzi Crazy Soldier Lee in for Fire ya tatu kwenye zile nne za moto inasonga mbele. Yeah, sasa tunaanza pa wakati huo mtaalamu huyu mzee alimuomba binti yake aweze kuondoka kabisa katika huu mji, hawataki kufatana, yaani waondoke ili maisha yao yawe salama.
人盟会的
Lakini binti anasema siendi popote pale, lazima nimsaidie Sure sababu amenisaidia.
就是让我苏瑞了解了情况，救你的。
Sure amenisaidia sana mpaka tulipofikia wewe kupata basi msaada wa Sure. Kwa Sure amenipa msaada, lazima niweze kumsaidia. Sasa anasemaje amempa msaada wakati amemuingiza tena, amemsababishia matatizo, amemchoma na beto, lakini anasema amempa msaada, lazima amsaidie.
联瑞制药的保镖
Yaani bila yeye basi nisingeweza kukupata wewe kulipo.
X1，
X1
Na mpango uliopo ni X1. Wanagombania X1 bwana Hanke, nimefahamu.
究的基因科学，
X1 anasema yeye ni story yenye kushangaza sana.
你怎么可以做出？
Umepata wapi hizo details zote?
可爸当
Eh? Baba, tafadhali tufanye hivi.
只能
Tuongozane na hawa watu tuwape msaada.
那爸爸的良心又
Lakini baba yako unaongea tuweze kuondoka hapa. Huyu mzee nakumbuka tulikuwa naye katika picha nyingi nyingi sana. Wanamuita bwana Kai Biao kama unamkumbuka vizuri. Tulikuwa naye katika Dangerous Warrior kule. Yes, tulikuwa naye katika picha tofauti tofauti, hata kuna picha moja hivi wanaita Double Killer kama sikosei.
时代的
Naishi yupo pale au picha gani? Amepiga raja, kuna picha fulani hivi.
东西手里变那后果。
Yupo Kai Biao amecheza. Yes. Kwenye Double Killer au nahisi ni Double Killer.
现在
Alicheza kama Mea, sijui nahisi kitu kama hicho kama sikosei. Ni muuni ambaye tuko naye sana katika madude mazito, na pia kuna single movie moja hatari sana. Amechezaga huyu mwamba. Sijui anaitwa Royo, sijui Royo tena tumerudi Tanzania. Okay, tuachane nayo hiyo.
明显了。
Twende sambamba.
错误既然已经
Mzee anasema basi sawa, hakuna jinsi. Lakini sijui kwa nini tumeweza kuwasaidia hawa.
都会骂你，苟活下来，
Maana ni ngumu sana. Lazima tunapaswa kuweza kutengeneza umakini mkubwa.
面对世人呢。
爸，错误是我
Baba, tusiogope kuwasaidia watu ambao wametusaidia.
团一起。
Acha tuwapambanie kwa sababu yeye ni msaada kwangu pia.
既然这一切都是因为我
Sasa mwamba anasema tusikurupuke kufanya hivyo. Tusikurupuke. Lazima tutumie akili mbadala. Sawa binti yangu?
认识的，
Niko tayari kuungana na wewe kuweza kumsaidia mtu huyu.
这样，爸爸去准备一些东西，然后和你一起去。
Mzee ilibidi aungane na binti yake kuweza kumsaidia huyu mtu. Bwana madaiva anajisukumiza namna hiyo. Yes, kazi inapigika kinyama kuhakikisha kwamba sura yaonekane popote pale. Msako ulikuwa ni mkubwa katika mto wote.
姐妹，
Ziwa lilikuwa ni refu, watu walianza kuhangaika kila kona.
你们这一队去。
Yes. Bwana yo. Yaani hapa ningekuwepo muda huo, ningeenda kulikimbizia ile dili. Singekosa mimi kwenda kuzama chumvi. Unajua si watu wa baharini bwana. Missing Sure. Sure amepotea. Hadi sasa anatafutwa kila kona. Utakayempata basi kuna zawadi nono, pesa ndefu mno imepigwa hapo kudadadeki.
不是我说你啊，这现在公司的事儿呢，你也不管了。
Sasa Tutu anajaribu kuweza kumpooza dada yake, anamwambia inabidi usiwe na wasiwasi namna hiyo, atakuwa sawa tu na imani.
你
Wewe unajali kuhusu Sure wewe?
下，
Sure si mjinga namna hiyo, atarudi tu.
你说是不是？
Sasa sister, usiwe namna hiyo. Kwani umfahamu Sure ndo kwanza leo? Binti Tutu anamwamini Sure, lakini anajaribu kumpooza angalau. Sasa hapa ni tatizo limetokea.
Hadi sasa uthibitisho hakuna taarifa aina yote ya Bwana Sure. Hata sisi hatufahamu. Maana amechomwa kisu na mtoto wa kike, lakini mtoto wa kike anasema anarudi kumsaidia sababu amemsaidia na amemchoma kisu.
虽然我很，
Hapo ndo pazito. Acha tuone inakuwaje.
叶警官也非常的专业，但是你说万一有个什么意外，你说我怎么跟你爸交代啊？
Ikiwa kama utatengeneza unyonge namna hiyo kila wakati, hii itakuwa ni hatari kwa upande wake, na maana humtengenezei picha mzuri huyu mtu ambaye unamwaza kila wakati. Wewe fikiri hilo?
我不想回去。
Sielewi hata wapi unazungumzia, lakini Miss Ye anajaribu kuweza kupambania hili. Jeshi la polisi lote linahangaikia haya mambo.
你们知不知道，苏瑞他这么拼死拼活的保护我，可我有很长一段时间都不信任他。一开始我觉得苏瑞这个人怎么能这么讨厌呢？举止轻浮，喜欢吹牛，脾气还差。就算他救了我，可是我依然
Binti anawaza, anasema kwamba kwa upande wangu mimi najaribu kuweza kufikiria ni jinsi gani kampuni itakuwa katika wakati mgumu hili.
浑身上下没有和田优藏对
Maana anapokosekana Sure pale, basi kuna mengi ambayo yanayumba. Sasa sielewi, maana baba yangu alimleta huyu mtu kama mlinzi mara ya kwanza nilimdharau. Alimleta kama bodyguard, nilimdharau.
他确实是
Lakini mwisho wa siku nikakuta kweli ana faida kubwa kwa sababu ameipambania X1 kila wakati, amehakikisha ameilinda, na hadi sasa X1 iko salama kwa sababu yake pia.
守护爱。就算我把他惹得再生气，他依然会回来我身边继续守护着我。可能每个人都会梦想着有这么一个人，
Lakini kwa upande wangu nahisi kama vile ni ndoto, maana siamini huyu mtu kwamba kweli aweze kupotea.
苏瑞他就是上天派给
Na imani Sure atakuwa pamoja na sisi.
苏瑞，他不会死的，
Sure hawezi kupotea kama ambavyo inasemekana.
我一定能找到他。
Tasubiri mpaka atakaporudi. Victoria huku na mzee mzima amuita Su Tianping.
你跟我说句实话，你是不是也觉得这次苏瑞凶多吉少了？
Anasema vipi, umefikia wapi? Mmepata taarifa yote kuhusu habari za huyu bwana? Sasa bado ndo tumesambaza mabango kila kona, lakini bado hatujapata simu hata aina yote, yani hatujapata taarifa aina yote.
其实，在你心里，他跟
Lakini anasema usiwe na wasiwasi, maana Sule mimi nimefanya naye kazi zaidi ya miaka 6, kwa nafahamu uwezo wake. Lakini sasa kilichotokea hivi, si mtu amepotea, sasa inakuwaje?
我刚才一直在想，如果我在，
Uwezo alionao huyu mtu sio uwezo wa kawaida. Sina imani na sina uhakika kama kweli atakuwa amepotea katika hili.
那事情就不会发。
这种事儿吧，
Anasema sawa, nadhani atakuwa yuko sawa.
他跟努力不努力其实也没什么关系。
Kumbe Madam Lina Usui alikuwa anarudi nyumbani, yani huku mazingira ofisini. Amechukia balaa, yani anajisikia vibaya mno kumpoteza mtaalamu wa maskini ya Mungu.
你们保护好
Yeye ndo ameumia kuliko wote.
他的情绪，
Yeye ndo amekunwa kisawasawa yani.
心碎。
Se kulipoteza jembe. Basi Misie pia alitoka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaendelea na harakati za kutafuta na kuongoza majeshi yake kila kona ya hakikisha kwamba mambo yanakuwa safi.
你们也是没什么。
Lakini anaambia tafadhali binti, usiwe na wasiwasi katika hilo. E bwana, msakanyo unaendelea kila kona, kila mtu alipokea habari zile kwenye mitandao. Kampuni kumbuka ni kubwa hii. Ni kampuni mbili, Victoria sambamba na kampuni ya mtoto wa kike iliunganika katika hili jambo, ni kumsakanya huyu mtu. Sasa waliendelea pia katika hilo jambo kuingia pia mtaani na katika makampuni mengine tofauti tofauti kuyasambaza haya mambo. Atakapoonekana popote pale, basi huyu mtu aweze kutolewa taarifa, yani hata mwili wake wafahamu kama amekufa au yuko hai. Sasa bwana, walitoa vipeperushi mchana kutwa mpaka watu wamechoka. Huko Harakati tena zinazidi kuendelea.
见过这个人的话，一定我们有重
Tafadhali angalia hiyo. Kuna mtonyo mrefu ukifanikisha kupata hiyo mwanangu. Ukimpata huyo mtonyo mrefu kweli. Yaani hata mwili wake, hey, samani sasa.
你看一下啊，
Hebu angalia hii. Hii ni dili kubwa sana. Utakaofanikisha kumpata huyu mtu, yani kuna mtonyo mrefu balaa. Kwa hiyo ondoa shaka. Wewe pambania, asante asante.
哟，两位帅哥，
My brothers. Basi iperushi mtonyo huu hapa, mtonyo mrefu kweli.
人没有？
Umeona kitu hiyo?
万美金，
Udadadeki. Kampuni mbili zimeweka mtonyo mrefu.
还没有。
Atakapofanikisha kupata hii kitu huyu mtu, hata mwili wake tu, basi mtonyo utakaopata, I say, utasahau maskini. Takulipa mara mbili yake, yani ukimpata akiwa mzima mara mbili yake. Yani mtonyo unalipa mara mbili yake. Ni mimi nitaongezea hapo. Pumbavu. Sweti wanamuita Su Tiaping. Na pia alitilia mkazo katika hili. Sasa leo kuna mtu alikuwa akiangalia picha fulani za watu ambao walikuwa wakikubaliana namna hii. Walikuwa wakikubaliana na kupeana mikono kati ya ilikuwa ni picha ya mzee mzima anamuita Song Yiri sambamba na picha ya mzee mzima anamuita Dorton.
你手上的宋一力已经休息的够久了吧？
Ghafla mzee baba huyu ambaye yuko hapa hatujamfahamu hasa sura yake ni ipi, mbona anaonekana kama bwana Hanke. Alikuwa mpokea simu. Tukiachana hayo upande wa pili, picha za makubaliano kati ya bwana mkubwa anamuita Eso Yiri sambamba na Roton Norton zimesambaa. Mungu wangu, issue na kwenda kuvuja sasa. Na yuko kwenye kampuni huku. Katumiwa picha zake, inabidi awe makini katika hili jambo. La sivyo issue inavuja. Afanye kitu. La sivyo mchongo unavuja. Sasa kaja kukutana bwana mkubwa, kumbe ilikuwa pia ni wito ama promise maalum ya mkutano wa watu wawili hawa. No, nani bwana Hanke sambamba na mzee mzima wanamuita Song Yiri.
And respected.
Sasa akaambia he, naheshimu katika hilo. Niambie, umefikia wapi katika huu mpango? Maana sioni utendaji wako wa kazi kwa wakati huu, muda wa siku 5 sasa hivi sijapata data zako za aina yoyote. Anasema nimejaribu kufuatilia X1 ilipo.
I prefer to
Umefikia wapi sasa katika hizo harakati zako baada ya kuweza kufuatilia huo mpango wa X1?
have any idea?
Maana jukumu lilopo kwa wetu sasa ni kupata X1. Sema mheshimiwa.
We already broke up.
Anasema sisi tupo kwa pamoja, tunajaribu kupambania hili. Sio kama nimekaa kimya eti sifahamu kitu chochote wala eti siumii. Naumia, napambania, lakini bado harakati ni ngumu. Mzee anasema kumbuka maaidiano ambayo tumeweza kuaidiana, tusije tukaharibiana CV za maisha bure. Anasema sawa.
I understand.
Anasema nimeelewa,
I will help you.
nitadili na huu mpango.
How do you do that?
Okay, sasa unaanzia kufanyia nini? Yani nini? Yani mishe gani sasa ndo tunaanza kuifanya? Na wakati huu bwana mkubwa wanamuita bwana Sure haonekani. Inakuwaje? Namba sawa.
一块。
Hakika najivunia uwepo wako wewe, na nina imani katika wakati huu nitafaulu kwa kupitia wewe. Tafaulu sana. Atafaulu wapi? Basi bwana mkubwa bwana maombi kumbe alienda kufuatwa na mzee mzima wanamuita bwana Ling Fuzang. Yes, basi ni wakati wa kupiga maruzi namna hii. Hii ni zela maombi, lazima akiwa karibu kila kitu kitakwenda kuwa sawa wenda.
这位
Anaamini sana katika huyu.
陪着我，真是不好意思了。
Anasema hadi sasa harakati zimekuwa ngoma leo mheshimiwa, then tukifanikisha kufika sehemu ya tukio kila kitu kitakuwa sawa.
再说，你说
Tutafanya maombi ya usiku mzima na na imani mipango yote itakuwa poa.
哎呀，洛水啊，
Anasema unanichanganya kweli.
开车注意点。
Siwezi amini kama huyu mtu ataweza kurudi salama, lakini usijali.
我可是一般一般世界第三的大。
Hili ni jambo simple sana mbele ya Mungu, kama yuko hai ataonekana tu. Walisonga mbele. Sasa kucheki kwenye kioo, anashangaa kuna gari inamfuatilia. Kuna mheshimiwa, kuna gari inatufuata hii.
好像有车。
Yaani kuna gari inatufuata hapo. Mzee akageuka na kuikagua vizuri. Kweli kuna gari inafuata. Tena sio moja, inaonekana kama mbili.
那我得开快。
Sasa lazima nifanye jambo. Kaa vizuri kwa makini. Akaongeza spidi kwanza. Yes. Ongeza spidi ya hatari.
这车怎么破了？
Sasa bado wanakuja tu, inaonekana kweli kabisa wanadili na sisi. Kila wakikunja kona hawa. Kila wakikunja kona hawa, kona unanizoea. Piga break nzito hapo. Na wazo lazima akapiga break hatari. Kama mheshimiwa, unataka kufanya nini?
小心点。
Kuwa mwangalifu. Usijali bana, nataka niwachezeshe tu kindumbwendumbwe hawa. Na dawa yangu ya kuwachezesha kindumbwendumbwe. Utakuja ucheke mwenyewe hapo, subiri.
都别动！
Nyinyi subirini.
我告诉你们，这些人啊，连我自
Mnamfuata nani? Najua mmetumwa na lakini hamumjui mnayemfuata nani. Sasa wakajisogeza kurungwa. Subiri, msiso nyie.
我可就不
Nyie. Kaa mbali, pumbavu, shambulia. Akachukua mbola fulani akapiga hapo kati. Alafu akazama kwenye gari. Bwana ule moshi uliowapata wakaanza kucheka hivyo kama wanatekenywa vile. Walicheka mbaya. Akaangalia mbola yake amefanya kazi. Huyu jamani mambo mpumbavu fulani hivi. Ana mambo vya ajabu, asema unaona blaza, enjoy. Oya. Hiyo ni sawa kabisa. Okay, imekaa good. Eh bwana, let's go. In four fires. Crazy Soldier katika episode ya 35 36 hii hapa. Inasonga mbele. Asante sana.
的宝藏，